Kipindi ambacho Ahmed Ally anazungumza kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo inakwenda kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 19, amezungumza vitu vingi, lakini moja kati ya issue ambayo ameigusia ni kwamba ni kauli ambayo pengine imepokelewa kwa ukubwa kiasi kwamba inazungumzwa sana kwenye mitandao kwamba wanakwenda kukutana na timu ndogo ambayo watu wanamaanisha kwamba ni hiyo Yanga. Of course ni kitu ambacho ni moja kati ya vitu ambavyo ni hamasa na pia ni vitisho kwa wapinzani wao, lakini imepokelewa kwa ukubwa sana na watu wakihoji kwamba kati ya Simba na Yanga ni ipi timu ndogo. Ni nani anayepaswa kumuita mwenzie mdogo kutokana na records za head to head ambazo wamekutana Simba dhidi ya Yanga. Ukiangalia Yanga ni ana rekodi nzuri katika mechi tano za mwisho ambazo amekutana na Simba, lakini Simba wamekuwa na rekodi mbaya sana ambayo haiwezi kufutika kwenye vichwa vyao, vichwa vya mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Simba. Ni majeraha makubwa, ametoka kupigwa 5-1 katika ligi ya mwaka jana ambayo imemalizika ya mwaka huu, lakini wameweza kupigwa tena 2-1, wakaenda wakafungwa tena 1. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine wana Simba wanatakiwa kukiangalia zaidi kabla hawajasema kwamba Yanga ni timu ndogo. Kwa hivyo tuone itakuwaje, lakini maneno hayo ni maneno ambayo yamezua reaction kubwa sana kwamba oh, unasemaje Yanga timu ndogo, kwamba mnaenda kukutana na timu ndogo, lakini alishawahi kufunga 5, alishawahi kufunga 2, mechi tatu za mwisho hujawahi kushinda. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba ni katika tambo tu za hapa na pale. Ikumbuke tu Kariakoo Derby ni moja kati ya michezo ambayo inafuatiliwa zaidi na watu wa ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Ukiangalia ni mechi ambazo zina msisimko mkubwa, zina mihemko ya hali ya juu na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia dabi hizi. Lakini kumekuwa na matukio ya kushangaza pia kwenye dabi hizi ambazo hutokea, wengine kujiua na wengine pia kuweza kuweka rehani vitu mbalimbali kama nyumba pamoja na wake. Tuliona pia mechi ya mwisho nafikiri Simba, tuliona mmoja wao aliweza kumweka mkewe rehani kwa Ally Kamwe, na baadaye ikazua mjadala mbalimbali kwamba anazalisha wanawake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kumbadilishaje mwanamke kwa sababu ya matokeo tu ya timu fulani. So unaweza ukaona ni kiasi gani ambavyo zimekuwa na msisimko mkubwa, watu wanaweza wakaumizana, wakafanya hivi, wakanyagana, ajali zinatokea, kwamba watu wanatoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Kwa hivyo kikubwa ni kuomba tu khairi itokee kwenye hizo mishemishe ambazo zinaelekea, ziwe za kheri na watu waweze kufurahia na kuenjoy game. Ikisha hapo warudi zao majumbani kwao wakatulie na familia zao, tambo ziendelee. So wewe niambie kwenye sehemu ya comment, unaiona katika engo gani dabi hii? Unampa Simba ama Yanga? Najua wana Yanga watampa Yanga, lakini wana Simba watampa Simba, lakini wana Simba wako 50-50 kwamba hapa tunafungwa au tunashinda. Kwa hiyo